Sasa karibu popote pale ulipo, ikiwa ni taarifa zingine tena, wakati mwingine pumzi ya kutosha, lakini nguvu ya kutosha pia kwa hisani kubwa ya wanangu John Martin. Na sasa niko salama kabisa, karibu ni kujuza kimichezo, kiuchambuzi wa kina aliyojiri kitaifa na kimataifa, lakini kubwa zaidi tukianzia hapa nyumbani. Naamini unayo taarifa sasa kuhusiana na Uchebe Patrick Aussems ambaye tayari kimazengo ameshakwisha kuondolewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya rekodi zake kuwa vizuri, si mbaya sana, kwa maana kwamba amefanya vizuri kwa kiasi kikubwa na rekodi zake zipo wazi, na baadhi yao naamini mtakuwa mnazifahamu kinaga ubaga kidogo. Nikufahamishe kuhusiana na rekodi za Aussems kabla sijaenda kwenye taarifa rasmi inayomhusu Seleman Matola ambaye anatajwa tayari ameanza mikakati ya kuja pale Simba na tayari kwenye dirisha dogo la usajili wametajwa baadhi ya wachezaji wanahitajika pale Polisi Tanzania, na huenda dakika yoyote akatua pale katika kuja kuhakikisha kwamba pia anaendeleza gurudumu pale alikoishia Aussems. Rekodi zake si mbaya sana kwa maana kwamba kwa namna ya uchambuzi, lakini hili linakuja mara baada ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweka bayana kwamba tayari wameachana naye, naye mwenyewe pia akithibitisha mambo yamekuwa marahisi siku hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram na mengine mbalimbali. Lakini nimnukuu kidogo hapa, Haji Sunday Manara anasema viongozi hawakai na wachezaji kambini. Wajibu wa viongozi ni kuwaonya wachezaji na makocha kama kuna shida. Utovu wa nidhamu umekithiri, viongozi wamejitahidi, lakini tabia hiyo imejirudia. Maamuzi ya kusimamia nidhamu ya wachezaji yalikuwa ni kwa kocha. Haya anasema ofisa habari wa Simba, anamzungumzia Haji Sunday Manara. Lakini haya yanajiri baada ya kuweza kuondolewa, hakuweza kuyazungumza nyuma ya hapo. Lakini mengine yanaendelea kunukuliwa kwamba wapo wanaodhani waliofanya uamuzi hawapendi Simba. Sio kweli, yaani Mo Dewji hapendi Simba, bodi ya wakurugenzi hawaipendi Simba. Haiwezekani Mo Dewji awekeze fedha zake alafu aweze afanye maamuzi yasiyo na tija. Kama timu haina nidhamu haiwezi kusonga mbele. Haya anaendelea kuyasema Manara. Lakini mengine anasema Waswahili wanaweza kumtupia Senzo Mazingisa mzigo mkubwa wa lawama. Bodi ya wakurugenzi ndiyo iliyofanya maamuzi, sio Senzo. Hakuna umoja ndani ya timu, timu imegawanyika. Timu imefanya maamuzi ili kurekebisha hii hali. Timu hii ilikuwa ina shida ama inashinda kwa sababu ya uwezo binafsi wa wachezaji. Haya anasema Manara aliyekuwa akimsifia mzee wa masapta sapta Uchebe, leo hii baada ya kuondolewa, kweli zigo la lawama limemrudia mwenye lawama zake. Nazungumzia kocha ambaye mwisho wa siku ndio haya tunayoyashuhudia na kuyaona, baadhi ya mambo yakiendelea taratibu, lakini pia tukitazama kwa kiasi kikubwa yale ambayo yameweza kujiri, lakini kubwa zaidi pia tukitamani kuona kwa kiasi kikubwa yapi ambayo yamechukua nafasi, nini sababu, na mpaka hapa tulipofika ni kwa maana kwamba Simba ilishindwa kuendelea kumvumilia kwa au kumpa muda wa ziada ama muda kidogo wa uangalizi Patrick Aussems, kitu ambacho kwa mahakika kimeonekana kuwa sababu kubwa pia. Lakini baadhi ya makocha sita waliofukuzwa timu za VPL ndani ya mwezi Novemba 2019 unamtaja Mwinyi Zahera, Malale 50 Ndanda, Jackson Mayanja KMC, Amri Said Biashara United, Patrick Aussems Simba, Juma Mwambusi Mbeya City. Wanatimia makocha sita waliofukuzwa wakati mfupi, lakini pia kufuatanisha ikiwa wote hao wanafukuzwa kipindi ambacho timu zao zinaonekana kutokuwa na uwezo mkubwa kuweza kusonga mbele zaidi ya hapo. Natazama baadhi ya rekodi mbalimbali hapa ambazo Aussems zilimbeba na kuendelea kuwa sehemu ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kiongoza kwa wakati wote huo, licha ya kuweza kuondolewa sasa, lakini bado rekodi zake zitaendelea kuwepo licha ya baadhi ya wachezaji kuonekana kuumia, akiwemo Clatous Chama ambaye ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Twitter akiandika "Thank you boss Patrick Aussems for everything. I wish you all the best in your future adventures", ambako ni moja kati pia ya vitu ambavyo ameweza kuviandika, lakini pia wakionyesha ni kwa kiasi gani Aussems amewagawa wachezaji makundi makuu mawili. Sasa kocha huwezi kuendesha timu hiyo. Juzi ametoka kumdhihaki mchezaji bila sababu yoyote, namzungumzia Dilunga. Haya anayazungumza Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee kompyuta, wakati huu ambao ndio tayari habari imekwisha sasa kuhusiana na Aussems upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini yote kwa yote, hili ndio soka sasa ambalo wengi tunaliona na naamini tunaendelea kutengeneza uwezo mkubwa wa kuona ni kwa kiasi gani kocha ana uwezo wa kupata mafanikio, lakini bado akafukuzwa ama akaondolewa katika kikosi hicho. Kumbukwe Aussems alikuwa na rekodi nzuri tu kwa kwenye mchezo 9 aliocheza tayari ameshakwisha kufanikiwa kushinda 8 kati hiyo akipoteza mmoja tu.
Baada ya hapo pia akionekana kupata matokeo mazuri pia, kutoa sare mchezo mmoja, lakini pia kushinda mchezo 8. Si mbaya sana kwenye hili. Lakini kati ya hivyo ambavyo vinaendelea kuchukua nafasi zaidi ni kwamba tunatazama kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia baadhi ya makocha waliomaliza nafasi za 4 za juu msimu uliopita, wote wameshatimuliwa na kuachana na makocha wao, kwa kwamba Simba walifanikiwa kutoa ubingwa, Young Africans walifanikiwa kumaliza katika top 4, lakini pia Azam tena Kije ameshakwisha kuondolewa kwa timu ya taifa, KMC wenyewe pia walifanikiwa kumaliza kwenye top 4, lakini mpaka sasa hawapo tena ama tupo tena na kocha huyo, kitu ambacho kwa hakika kinaonyesha ni kwa kiasi gani inawezekana lolote likatokea hata kama una matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani ni wakati huu umefikia, na tusizungumze sana kuhusu hili kwa sababu tayari bodi imeshakwisha kufanya maamuzi. Sisi tunayapokea maamuzi na kukufikishia, na baada tena ya Simba kufanya maamuzi ya nani awe kocha kwa wakati huo, mimi niko tayari sasa kuweza kuletea taarifa hiyo. Sasa wakati kukiwa na taarifa kuhusu kocha Polisi Tanzania Selemani Matola kuwa kutakiwa na Simba, taarifa zinasema tayari kocha huyu ameanza kutanguliza silaha zake Msimbazi, kuna kwamba moja kati ya wachezaji anaowaamini sana tayari dirisha dogo la usajili linafunguliwa Disemba 15. Matola anatajwa kwenda Simba kuwa kocha msaidizi, alichukua nafasi ya Dennis Kitambi kutokana na klabu hiyo kuwa mbioni kuvunja benchi lake lote la ufundi lililopo chini ya kocha Patrick Aussems, ambaye tayari Aussems ameshakwisha kuondolewa. Sasa wamebaki wale wengine ambao hao kuondolewa kwao hakuhitaji nguvu kubwa. Kabla ya kutua kikosini hapo, tayari Matola amepanga mikakati yake usajili ya kumweka standby beki wa kulia na Namungo, anamzungumzia Ali Mohamed Seleman. Lakini pia taarifa kutoka ndani ya klabu ya Namungo zinasema kuwa Matola amekuwa akifanya mawasiliano ya mara kwa mara na beki huyo maarufu kwa jina la Ali Korosho. Mtu wa taarifa huyo aliongeza kuwa mbali na Matola kumtaka, pia beki huyo wa zamani wa Ruvu Shooting anatakiwa na KMC. Matola amekuwa akimhitaji beki huyu, amepanga katika usajili wa dirisha dogo kumchukua kama akibaki Polisi Tanzania atamchukua, lakini pia amemwambia ajiandae kwa lolote linaloweza kutokea, kwani kuna uwezekano akaenda naye katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Naendelea kumnukuu hapa. Baada ya Namungo kucheza na Polisi Tanzania hivi karibuni, Matola alifanya mazungumzo na beki huyo na kuonyesha kumhitaji licha ya kuzungumza pale, lakini pia amekuwa akimpigia simu mara kwa mara, inaonyesha amekubali ama amemkubali sana. Lakini si unajua usajili wa dirisha dogo unakaribia, hivyo makocha wengi wanaangalia wachezaji kwa sajili hiyo. Kwa Matola ameweka rada zake kwa beki huyu, lakini pia KMC nao wanamhitaji. Ni mchezaji ambaye anategemewa sana kikosi cha Namungo kwa sasa, lakini katika mechi 12 za Namungo msimu huu amecheza zote, lakini pia kilisema chanzo hicho. Beki huyu ambaye mkataba wake wa Namungo unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu aliweka wazi sasa tetezi hizo kwa kusema kuwa nipo tayari kuichezea timu yoyote. Si unajua mchezaji kila mmoja ana malengo yake. Mimi leo nipo hapa, kesho nitakuwa sehemu nyingine. Kikubwa naangalia maslahi. Alipofuatwa Matola juu ya hilo anasema leo yaani kwa maana kwamba siku hiyo ambapo alikuwa akizungumza, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ambako amesema tumewasilisha ripoti yetu katika uongozi wa Polisi Tanzania na kutoa mapendekezo ya nani tumsajili katika usajili wa dirisha dogo. Ni mapema kusema hivi sasa nani tutamsajili. Jina la Matola ndilo linalotajwa zaidi kuchukua nafasi ya kocha msaidizi ndani ya Simba mara baada tu ya benchi hilo kuvunjwa. Ikumbukwe kuwa dirisha dogo la usajili hapa nchini linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 au 16 mwaka huu na kufungwa Januari 15 mwakani, ambako Kitambi yeye tayari anasafiria nyota ambayo ameiacha Aussems. Hata hivyo, ishu ya Matola kwenda Simba inaweza ikakamilika muda wowote kuanzia sasa baada ya Kitambi kuomba kwenda kuongeza ujuzi zaidi ya ukocha. Kama wakati Dream Online TV tunafahamu kuwa Kitambi ameomba ruhusa hiyo kwa mabosi wa Simba ili akaendeleza taaluma yake na kukabiliwa na basi ataanza kozi hiyo fupi mara baada mara moja, huku akiwa anaendelea na majukumu yake kwenye timu. Aidha, kocha viungo wa timu hiyo Aden Zeran naye ameomba kwenda kusoma, hivyo inatengeneza njia zaidi ya Matola kutua Simba. Lakini hii ni taarifa inayokuja mara baada ya mzee wa Masapta Sapta, namzungumzia Patrick Aussems Uchebe, kuondolewa, wanamuita Patrick Wynard Jaius Aussems. Jina hili linagundulika baada ya kuweza kufukuzwa kazi ambayo iliandikwa kwenye barua ambayo ilitolewa na bodi, lakini pia kupitia kwa mtendaji mkuu Senzo Masingiza, CEO wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hakika ni wakati ambao wana Simba wengi wanakuwa hawaelewi kinachoendelea, lakini pia hawakubaliani na hichi kinachotokea, licha ndo maamuzi sasa ya bodi yaliyokaa zaidi ya watu 10 wamekaa na kuamua hili liwe jibu sahihi moja kwa moja kwamba Aussems hayupo tena na hatukuwepo tena katika sehemu ya watakaoongoza kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Moja kati ya angalizo kubwa limekuwa likitolewa na wachambuzi wa soka ni kuhusiana na malipo yake, stahiki zake zimalizwe, kwani ilikuwa bado mkataba hujamalizika. Kwa hiyo kumvunjia mkataba, na mimi ni masharti yapo na yaliwekwa bayana, kila kitu kifanyike kisheria vizuri, kusiwe na msongamano. Kama mmeamua kumfukuza basi kila kitu kikwende sawa na kikae sawa kuendana na namna ambavyo mambo yamekaa. Naamini Simba uswahili mwingi sasa hakuna, kwa sababu pesa inaonekana kuwepo, ikiwa ni baada ya viwanja viwili vya nyasi bandia, nyasi asilia kukamilika kwa mwezi huu Disemba. Kila kitu kitakuwa hadharani, kwa maana kwamba watazindua na kuweza kuanza kuvitumia sasa viwanja hivyo. Kwa hiyo naamini mambo yatakaa sawa kwa Aussems na sipatikane taarifa vuguvugu za hapa na pale za Aussems kwamba kunyimwa stahili zake na vingine mbalimbali, kwani ameweza kuitumikia timu kwa namna alivyoweza. Kama alishindwana tu kwenye jambo hilo lilotajwa kwenye barua hizi, basi huenda bado ni binadamu kama alivyo binadamu wengine. Kwa hiyo naamini waendelee kupewa ile priority ya kulipwa pesa zao, lakini pia stahiki zao zote ili zimalizike na kila kitu kiweze kwenda sawa. Lakini yote kwa yote ni kwamba taarifa rasmi sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, nani sasa ambaye anaendelea kuwepo kwa muda huu ambao bado hajapatikana kocha au mbadala, ni Dennis Kitambi ambaye pia anatajwa ni sehemu ya sababu ya kuondoka kwa Aussems, kwani inaonekana kama kuzungukwa kwa Aussems, kwa kwamba uswahili mwingi na mengine mbalimbali yaliyofanyika, lakini vuguvugu lote hilo limetokea maeneo hayo, na kwa hakika kwamba kama hili ni kweli, manake kuna uwezekano mkubwa kwa makocha wetu wa kizao kushindwa kusonga mbele, kwa maana kwamba kufundisha soka nje ya Tanzania. Ikumbuka Dennis Kitambi alifanikiwa kufundisha timu ya Kenya, kwa maana kwamba nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, lakini majirani zetu, lakini hivyo inawezekana ni kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao waliona kwa wakati huo, lakini kwa hakika kuna njia kubwa sana ya makocha wetu wazawa kupata nafasi ya kuweza kufundisha zaidi ya Tanzania kama watakuwa na namna ya kuishi na makocha wa kigeni wanaokuja hapa nchini na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati. Ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, hakikisha kwamba una subscribe. Baada hapo utakuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha pia unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami niko tayari kuweza kuyasoma kinaga ubaga. Ni kwamba Matola yuko njiani kuweza kuja Simba kuja kuwa kocha msaidizi kama ambavyo Boniface Charles Mkwasa amekabidhiwa timu ya Young Africans baada ya Zahera kuondoka, na ni kwa sababu pia Dennis Kitambi ameomba kwenda kuongeza elimu yake, kwa maana kwamba CV yake si kubwa wala elimu yake si kubwa sana ya kuweza kuiongoza kikosi kama ilivyo wekundu wa Msimbazi Simba. Timu yema watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi hapa Tanzania lakini pia nje ya Tanzania, kwani uchambuzi huu wa kina, maelezo ya taarifa zote hizi yanakujia tu kupitia hapa Dream Online TV kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Kumbuka tetesi zote hizi za Aussems kuondoka, lakini pia baadhi ya mambo kutokea tulikuletea kuanzia awali mpaka mwisho. Baadhi yao wakawa wanapinga na kutokuendana na hichi ambacho tulikuwa tukikizungumza, lakini sasa naamini imefikia mwisho na tunaelewana wote kwa pamoja. Naamini hapo tunaelewana sasa kuhusiana na haya na hii tetesi ya Matola kutua nayo na kuletea kuanzia mwanzo mpaka atakapotua pale Simba. Yote haya tukutane hapa hapa Dream Online TV. Cha kwako kikubwa kisha na subscribe.